Yo, mambo vipi? Kabla ya kuchana kuomba Shasta TV, niko na my sister va. Jitambulishe.
Asteria Msangi Bumba.
Nataka tucheze game fair.
Haya. Chukua mto, chukua mto. Chukua mto. Akikupa unampa. Twende. Hamna, haumi mtu, twende. Wewe. Mpe, mpe, mpe. Mpe. Mpe, lazima rudishe. Rudisha nayo usikubali. Rudisha. Dade, kwa nini kizembe rudisha? Rudisha. Rudisha nayo usikubali. Mpe, mpe mto. Mpe. Shika na mpe, mpe. Wewe naomba mpe sasa. Na mpige sasa. Mpige sasa. Rudisha.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind. Are you all my personal?
Penda wewe basi hata wewe angekuambia mimi ni nani. Sasa sitaki. Yaani ukome kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Iwe mwisho. Ukiendelea tutatafutana. Habari ndo hiyo.
Habari, jina langu naitwa Shasta. Maisha yangu yalijaa na changamoto nyingi sana mwaka jana, mwaka 2020. Mpaka mwaka unakaribia kuisha, nilijua pengine mwaka 2021 ndio utakuwa mwaka wenye furaha tele na wakati mzuri wa kutimiza ndoto zangu. Lakini sivyo kama nilivyotarajia. Punde tu mwaka ulivyopinduka, katika mwezi huu wa kwanza, tarehe 23 Januari, Jumamosi, nimepokea pigo kubwa sana la kuondokewa na rafiki yangu, dada yangu kipenzi, mtu wangu wa karibu ambaye alikuwa ananisapoti kwa kila namna, kwenye furaha na majonzi, Asteria Msangi. Asteria, mbona umeondoka na hata sijatimiza ndoto zangu? Si uliniahidi utakuwa na mimi bega kwa bega mpaka ndoto zangu zitimie? Mbona umenitelekeza na kuniacha Asteria, nikiwa kama mdogo wako, rafiki yako wa karibu? Nasema haya maneno kwa uchungu mkubwa sana, nikiwa sina namna ya kufanya, ila nashukuru kwa mema yote ulionifanyia toka tumejuana, na leo umeimaliza safari yako hapa duniani. Mungu akupokee, akusamehe dhambi zako zote na ailaze roho yako mahali pema peponi. Mchango wako kwenye maisha yangu, familia yangu ni mkubwa mno. Hakika nitakukumbuka daima, dada yangu, kipenzi changu.
Pumzika kwa amani, Asteria Msangi.
Leo kama tukiuliwa mwanangu, tuombeeni heri. Mkoko tumuite Asteria kwanza afu tuone itakapokuwa. Oa, tukamuite Asteria mzazi. Asteria. Oa, njoo. Sister vipi?
Mambo.
Oa, huyu ndo sister wangu, nadhani wengi mnamjua tayari, tushafanya naye video kadhaa. Kuna issue nikugusia mchana.
Hivi unajua tayari nilikuwa nishaanza kusinzia.
Ah, kwa ndio hivyo. Sasa hivi ishafika saa ngapi kwani?
Saa 5, saa 6 kasoro sasa hivi.
Kwa bana, issue nilikugusia mchana ndo kama nimekuja na mwanangu hapa. Sio ila haukunielewa fresh.
Mambo.
Nataka nije niwa prank wateja wako wanaotoka lodge usiku.
Una pranki vipi tena?
Yaani wakitoka sawa. Mimi niko na mwanangu hapa.
Mimi niogopa. Niogopa bwana.
Toe
Niogopa.
Oh,
toe toe toe.
Mimi naogopa bwana.
tusipige kelele. Oh, it looks so real, unajua.
Mimi unanitisha.
Sasa unajua ni nataka ni wakiwa wanatoka nijifanye kama vile nawateka. Ushanisoma? Alafu tuone wata react vipi.
Sitakuwa kesi jamani.
Sasa kesi wewe si unaweza kaiendo kwa sababu yani hatuwezi kuruhusu.
Mimi sijui, mtajua mtamalizana nao wenyewe.
Ah, babu, ah, babu. Sasa hii alafu anakunja hii, anakunja.
Tutasote baadaye.
Hapana, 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 hapana.
Sasa
Yaani nyie mtamalizana nao wenyewe. Binafsi mimi hapo sipo.
kwa hiyo unanikataa.
Yaani hilo mimi sikukatai, lakini hilo lihendo wewe. Mimi hapana. Tena na bastola kabisa.
Unanikataa.
Hapana,
Unanikataa.
Shasta.
Nikupe.
Shasta, hapana,
Ngoja nimshoot kama manigo anavyoshoot.
hapana. Hapana, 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 Shasta.
Nitakupa mjinga. Oh, sasa sikia mwanangu.
Nyie mtalienda wenyewe bana, mimi ngoja, mimi naingia zangu ndani. Ila nadhani muda sasa hivi atakuwa anatoka.
Basi sasa sikia, akiwa anatoka mtu yoyote anakukabidhi funguo ni text. Mimi nitakuwa niko nje pale na wanangu tunasikilizia.
Hamna shida.
Ukiwa tu mtu anakaribia kutoka ni text, afu mimi mwenyewe nitamaliza. Oh, Madevu, mimi najua mwanangu unaweza kuhandle situation yoyote ile.
Fumba macho hizi. Unajua surprise. Fumba macho. Nyoka gani bana? Fumba macho. 20,000.
Naogopa.
Nini?
Mimi mtu nakuheshimu.
Na sisi tunakuheshimu. Na sisi tunakuheshimu sana.